Kwanza najiuliza nianzie wapi. Nilipokuwa nikisikiliza zile nyimbo zikanikumbusha enzi zangu tulipoitwa wengi halafu wakachaguliwa wachache ambao hawakuchaguliwa nilikuwa mimi nikiwa nasoma seminari. Nilitamani kuwa padri, lakini kama nilivyosema wanaochaguliwa ni wengi, wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Mimi sikuchaguliwa. Kwa hiyo ninaona wivu kweli nikiwaona ninyi hapa mliochaguliwa wakati mimi sikuchaguliwa. Lakini ninaamini kwamba hayo yalikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nasema kwa dhati, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha mimi na wenzangu wote tushiriki ibada hii takatifu, ibada muhimu. Kwa hiyo napenda nishukuru sana Baba Askofu Leburu kwa kunikaribisha nije nishiriki katika ibada hii, na nimefurahi, nimekuja kwa raha kwa sababu aliyepewa uaskofu mkuu wa jimbo la Arusha ninamfahamu. Nilimfahamu vizuri sana mwaka jana mwezi wa 5 nilipoenda kushiriki ibada Jumapili moja kwenye kanisa, nikayasikiliza mahubiri yake, nikamwona kwa kweli huyu mtu jina lake anaitwa Amani, lakini hata moyo wake una amani katika mahubiri. Kwa hiyo sikushangaa alipoteuliwa kuwa Baba Askofu Mkuu wa jimbo la Arusha. Baba, hongera sana, hongera sana. Lakini napenda pia nimshukuru sana Baba Askofu Josephat Leburu katika kipindi chake cha miaka 20 yameelezwa mengi aliyoyafanya. Bahati nzuri Baba Askofu Leburu nimekuwa siku nyingine naongea naye kwa simu anapotaka kunipa maagizo ya maeneo fulani fulani kufanya, na nimekuwa nikiyafanya bila kusita, kwa sababu mimi naamini mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana Baba Askofu mstaafu Leburu kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi cha miaka 20. Kazi yake inajulikana, yameelezwa mengi hapa kwa yale mazuri yote aliyoyafanya. Kwa niaba ya serikali, Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Leburu, napenda kukupongeza. Ninajua umestaafu lakini hujastaafu moja kwa moja. Endelea kuwalea Wakristo, endelea kuwalea Watanzania katika maadili mema ya kumpenda Kristo na kuwa na matendo mema ya upendo kama amri kubwa tuliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera sana mzee wangu. Kwa Baba Askofu mpya, katika kitabu cha kwanza cha Timotheo kimeandikwa, ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Hii maana yake ni kwamba kazi ya uaskofu ni kazi njema. Kwa hiyo Baba Askofu Amani, hii ni kazi njema, na nimeona tu dalili hapa kwamba umepewa tu sasa kuna milioni 180 za gari jipya. Hilo gari hawakumpa Askofu Leburu, lilisubiri wewe ukija wakupe. Hii ni kazi njema, na mimi napenda kukupongeza na kupongeza sana Baba Askofu Amani. Sifahamu nizungumzeje, lakini namshukuru sana Baba Askofu Mkuu Ruwaichi alivyoanza kufafanua neno la amani.
Limenigusa sana baba, nakushukuru sana. Nikaanza kujiuliza ni kwa namna gani baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu alipokuja akazungumza amani iwe kwenu, huyu askofu naye mkuu wa jimbo la Arusha naye anaitwa jina Amani, na Askofu Ruwaichi leo amezungumzia amani, na mimi maneno niliyokuwa nimeyatayarisha hapa kwenye hotuba yangu yote yanazungumzia amani. Nikajua Askofu Amani amekuja wakati mwafaka. Nilijaribu kuangalia ni kwa namna gani neno amani limetumika mara nyingi hata katika vitabu vitakatifu. Nilipoangalia, nilipofunua Maombolezo sura ya 3 mstari wa 17, nikakutana na neno ambalo linagusa amani. Naomba ninukuru tu, sitawachukulia muda wenu mwingi. Linasema, umeniweka nafasi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Kwa hiyo amani ukiiacha mbali hufanikiwi. Katika tafasiria yangu sio nzuri ile ya philosophies wanazozijua hawa wazee, lakini katika Zaburi ya 122 sura namba 7 mstari wa 7, samahani, inasema amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Nikaenda Zaburi ya 4 mstari wa 8 inasema katika amani nitajiraza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Nilipoenda Zaburi ya 34 mstari wa 14 inasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Nilipoenda Zaburi ya 119 ambayo ni kubwa, ni ndefu zaidi, nikachukua mstari wa 168 inasema wana wa amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Ukienda Zaburi ya 29 mstari wa 11 neno amani pia lipo, linasema Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Ukienda Zaburi ya 37 mstari wa 37 inazungumza umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Ukienda Zaburi ya 85 mstari wa 8 nasema na nisikie utakayoyasema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wa amani. Ukienda Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Ukienda Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu na utu wema, fadhili na uaminifu. Nenda hata Waibrania sura ya 12 mstari wa 14 inazungumza tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao.
Ni neno amani hilo hilo. Hata ukienda waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 11 inasema, na acha mabaya, atende mema, atafute amani na aitafute sana. Nenda hata Yakobo sura ya 3 mstari wa 18 inasema, tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Ukienda Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukienda Mithali sura ya 12 mstari wa 20, hila imo miongoni mwao wafikiriao uovu, bali wafanyayo mashauri ya amani kwao kuna furaha. Ukienda Zaburi ya 29 mstari wa 11 inasema, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Kwa hiyo ukiwa na amani hata utabarikiwa. Ninamalizia angalau mistari mitatu hivi ili nisiwachoshe. Ukienda Warumi sura ya 12 mstari wa 18 inasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Lakini Warumi 14 mstari wa 19 inasema, basi kama nilivyo na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Na Zaburi ya 34:14 inasema, uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Yako mengi, lakini sitaki niwapotezee muda. Sasa ukiona haya maneno ambayo yako kwenye kitabu kitakatifu yanazungumzia amani, lakini nilikuwa na cheki pia katika vitabu vingine, kwa mfano Qur'ani, napo amani imezungumziwa. Unaweza ukaona ni namna gani amani ni muhimu katika maisha yetu. Ninachotaka tu kusisitiza hapa, ndugu zangu Wakristo wenzangu, waheshimiwa maaskofu, mapadri, tuitunze amani yetu. Tuitunze amani yetu. Na ndiyo maana nimefarijika sana nikafurahi Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza amefafanua vizuri sana maana ya amani. Tukiitunza amani yetu tutafanikiwa sana. Sisi serikali tunategemea sana viongozi wa dini. Hata tunapofanya dhambi tunakuja kuungama kwenu. Saa nyingine hata unatafuta hiji nikaungame kwa nani? Huyu akijua dhambi yangu hii. Nakumbuka tulipokuwa seminari tulikuwa tunaenda kuungama kwa mapadri wazee. Kwa sababu saa nyingine anakuwa wala hasikii dhambi yako unayozungumza. Lakini ni ukweli kwamba sisi wote ni binadamu na sisi wote hatujakamilika. Na ndiyo maana Bwana wetu Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania wenzangu, serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ya dini. Itashirikiana katika nyanja zote, kwa sababu tunaamini Watu wasipofanya dhambi, mahubiri yanayotolewa miongoni mwa Wakristo, Waislamu, hata wapagani kwamba usifanye hili, usifanye hili, usifanye hili, haya ndiyo yanaturahisishia sisi serikali kufanya kazi vizuri. Zile amri 10 za Mungu, usiibe, usizini, usifanye nini, ambazo zimeanza kusemwa tangu Baba Musa alipokwenda pale kupewa, dhambi hizo bado tunazifanya ingawaje zipo. Najua mtanitazama, lakini huu ndio ukweli. Lakini zikiisha hizo dhambi zisifanyike, utawala wa sisi watawala utakuwa mzuri sana. Hapa takuwa na shida ya watu kulipa kodi. Hapa takuwa na shida ya watu kuiba. Hapa takuwa na watu kwenda kuvamiwa na kuonewa. Hapa takuwa wakina mama na watoto kudhulumiwa haki zao. Ni dhambi. Kwa hiyo serikali ninayoiongoza, nataka kuhakikishia ndugu zangu viongozi wa dini vyote, nitashirikiana na ninyi katika kuhakikisha tunaijenga hii amani ambayo inasisitizwa na kila mmoja na ilisisitizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na amani ndiyo itatufanya sisi tutawale vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Arusha, mimi nakupongeza sana, kwa sababu kila mahali utakapokuwa unasimama ukihubiri utakuwa unatangaza amani kwa jina lako. Mtu akishaeleza kwamba ninaenda kwenye kanisa la Baba Askofu Amani, tayari amani itakuwa inamgusa kwenye moyo wake. Na ndio maana mimi nakupongeza sana sana sana, na wala sina wasiwasi na hiki ulichopewa. Na mimi kwenye kanisa hili nitachangia mifuko 300 ya simenti. Tajibanabana, tutachanga na mke wangu, ni hicho tutakachokuwa tumekipata tutakileta. Lakini pia Baba Askofu Mkuu mstaafu, umefanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa sana, na ni upendo wa pekee hata kule kustaafu. Ni heshima ukastaafu, watu wanakupenda. Na mimi natamani hata kustaafu mapema. Kwa hiyo Baba Askofu, nimeona nikupe zawadi ndogo, kwa sababu utakuwa kwako. Mimi nitakupa ng'ombe wawili, jike na dume, ili liwe linakusaidia kukukipu bize na kunywa maziwa. Naomba kamba zangu nimkabidhi kabisa Baba Askofu. Na kamba zangu hizi hapa Baba Askofu nikukabidhi kabisa baba. Kwa Baba Askofu Isaac Amani, naye nimeamua nimpe ng'ombe wawili, jike na dume. Lakini nimeamua pia nimpe Biblia na rozari mbili, ila hazijabarikiwa, atakwenda kuzibariki yeye.
Biblia hii hapa. Vyote hivyo havijabarikiwa, naomba uvibariki.
Lakini nikawa nimekaa nikamkumbuka mzee mmoja ambapo wakati nilipokuwa waziri wa mifugo na uvuvi, nilienda kwenye mkoa anakotoka, nikawakuta watu wa kule kwa kupiga hesabu walikuwa wanakunywa kijiko kimoja kimoja kwa mwaka cha maziwa. Naona sasa hivi wameongeza kidogo. Nikaona basi nimpe ng'ombe jike Baba Kardinali Pengo ili naye akanywe maziwa aongeze idadi ya maziwa inayofanya. Sasa Rais wa TEC Baba Askofu Ngalikumtwa, nimepanga kufanya ziara nikitoka huku kwenda Iringa. Zawadi yake nitampea huko huko huyo Baba Askofu. Ndugu zangu viongozi wa dini na ndugu wa Kristo wenzangu, yametolewa maombi hapa, na maombi haya saa nyingine ni vigumu kuyajibu moja kwa moja. Kuna swala la shule ya msingi ya Naura ambayo iko Sekei, iko jirani na ofisi ya usalama barabarani na kanisa Katoliki la Mtakatifu Terezia. Kwa taarifa nilionayo, shule hii ilianzishwa mwaka 1950 ikiitwa St. Teresia Primary School. Kwenye mwaka 1967 wakati wa Azimio la Arusha, shule hii ikataifishwa na ikaitwa shule ya msingi Naura, ikawa inachukua wanafunzi. Lakini kwenye mwaka 96 kanisa likatafuta hati namba 8848 ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 1996. Ile hati ikaijumlisha na ile shule iliyotaifishwa ndani. Hapo ndipo kwenye changamoto. Ni kweli kabisa shule hii iko kwenye mazingira ya kanisa, ni ukweli usiofichika. Lakini pia mwaka 67 shule hii itaifishwa, na mali zilizotaifishwa katika nchi hii ni nyingi, na aliyetaifisha hayupo. Sasa unaweza ukasimama ukagusa ukasema narudisha hiki, halafu nikawa nimefungua boksi la kila mmoja anataka kurudisha vitu vilivyotaifishwa na serikali. Hiyo ndiyo changamoto kubwa ninayoiona, na ndiyo maana sitaki nitoe jibu hapa. Naweza nikarudisha hii shule, baadaye pakawa ni mgogoro mkubwa nchi nzima. Kuna majengo mengi tu ambayo yalikuwa yanamilikiwa na kanisa. Ninafahamu Kardinali Pengo ameshaniandikia akitaka kuomba baadhi ya majengo yaliyokuwa kule Bagamoyo, nayo nataka nimueleze hapa jibu, hapana.
Ila anisamehe kama hiyo nayo ni dhambi, basi anisamehe moja kwa moja hapa. Lakini nitakwenda kumueleza sababu za msingi nitakapofika Dar es Salaam, kwa sababu waliokuwepo waliuza na hela wakapewa. Kwa hiyo kwenye shule hii ya msingi Naura ni very complex, lakini ninaomba Baba Askofu Amani uniachie kwa moyo mwema kabisa, tumtangulize Mungu mbele. Endelea kuniombea ili siku moja niote tu kabisa niwe nimeshatoa, na hata nikitoa wewe kaa kimya tu, lakini ni sababu ya msingi, lakini naogopa kujikomiti. Kuhusu swali la bustani ambayo yuko karibu na barabara la Uhuru pamoja na mto Naura, ile kwa mujibu ya document ninazozifahamu mimi ni open space. Ni kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004, unapokuwa kwenye mto au ziwa au bahari huwa ni mita 60 kutoka pale, na sheria ni msumeno. Hili nalo ninaliona bado ni gumu. Najaribu kuzungumza haya, najitahidi nizungumze kwa uwazi ili ndugu zangu wa Kristo muwe kwenye upande wangu na ninyi muone kama haya ninyi ndio mngekuwa marais mngefanyaje. Amezungumza kwenye shule ambayo ilikuwa inadaiwa bilioni 4.2, sasa zimeongezeka zimefika bilioni 6. Nalo kwangu tu bado ni gumu. Ugumu wenyewe naambiwa kuna kesi kwenye mahakama. Pangekuwa hakuna kesi mahakamani, hilo lilikuwa iko chini ya uwezo wangu. Wamefungua kesi, sifahamu kama imeshafutwa. Baba Askofu, imeshafutwa hiyo kesi? Bado haijafutwa. Sasa huku kesi imeshtaki, huku mimi ninaombwa, nitaambiwa nimeingilia mahakama, nitasema tena nimevunja sheria vibaya. Hapo ndipo majina ya kupewa udikteta unini nitapewa. Lakini ninachotaka tu kusema, palipo na mazungumzo haliharibiki neno. Nimesikia Father Kitomari aliyoyazungumza haya, ni mambo ya msingi, yamenigusa. Na ulivyokuwa unaona Father Kitomari anazungumza kwa upole kweli, sijui naye anatafuta uaskofu. Jamani, natania tu, natania tu. Lakini ninachotaka kusema, nimeshapata hiyo document. Nitakaa na watendaji wenzangu tuangalie katika haya yote mlioyazungumza ni yapi tunaweza tukayatatua na tunaweza tukatoa hata ushauri. Na mimi nataka kuhakikishia ndugu zangu, mahali palipo na mazungumzo kila kitu huwa kinatatuliwa vizuri. Na mimi nawahakikishia haya yataisha, na inawezekana yakaisha vizuri tu. Ninafahamu concern, mnakuwa na wanafunzi 30 350 wanapita kwenye mazingira ya kanisa. Kanisa linapanuliwa na mimi nimekubali kulichangia. Mnaweza mkajua mwelekeo uko wapi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Baba Askofu Mkuu Amani, umeingia wakati mzuri katika kulitumikia taifa, na saa nyingine katika kazi hizi za uongozi huwa ni msalaba. Kila mmoja katika uongozi ninafahamu anapambana na changamoto za aina yake.
Mimi kama mtoto wenu ninaomba muendelee kuniombea. Muendelee kuniombea kwa sababu ninaamini katika mashauri na maelekezo mazuri na katika sala ambazo zinatolewa na madhehebu mbalimbali, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristu na hata wale wengine ambao hawana madhehebu ya kuabudu, wana njia zao za kuabudu, nina imani kubwa kwamba sala zao zinasikilizwa na Mwenyezi Mungu. Muendelee kuliweka taifa hili mikononi mwa Mungu ili likatimize malengo ya kuwaletea maendeleo Watanzania wote. Iwatumikie Watanzania wote bila ubaguzi na kwa upendo mkubwa. Napenda kuwathibitishia wote viongozi wa dini, na narudia, mimi ni mtumishi wenu, niko pamoja na ninyi. Kwa mfano nilipo hapa mimi wala sio rais. Nikishaingia tu pale niko mikononi mwa hawa. Na ndio maana umemwona mkuu wangu wa mkoa anasema yeye ni mtu mwenye dhambi, na nafikiri wengi tuna dhambi. Kwa hiyo muendelee kutuombea ili dhambi zetu hizi zikafutwe, ili siku ya mwisho twende tukafaidi matunda ya kweli ya kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Napenda nipongeze Arusha, hasa kwa sababu nimeambiwa mmekuwa na miundo mbinu mingi na miradi mbalimbali ya kijamii ambayo mnashirikiana na serikali. Jimbo hili la Arusha ninaambiwa linamiliki shule za sekondari 11, shule za msingi 19 na za awali 16. Aidha, jimbo linamiliki hospitali 3, vituo vya afya 6, zahanati 15, vituo cha walemavu kimoja na yatima kimoja. Haya yote mnayoyafanya, mnafanya kwa nia nzuri ya kuwatumikia Watanzania maskini. Mnafanya kazi ya Mungu, mnaisaidia serikali. Hivyo napenda kuwapa nguvu na kuwatia moyo kwamba yale mnayoyafanya kwa ajili ya ustawi wa jamii ya Watanzania mnafanya vizuri sana na hongereni sana. Nimeona mashirika mbalimbali wawakilishi wanafanya kazi nzuri. Hongereni sana, endeleeni kufanya hivyo. Serikali inatambua mchango wenu mnaotoa. Mimi kama kiongozi wenu katika kipindi hiki ninasema sitawaangusha. Sitawaangusha, niko pamoja na ninyi. Ndugu zangu waumini wenzangu, ndugu maaskofu, ndugu zangu masista, mapadri na viongozi mbalimbali mlioko hapa, itoshe tu kusema ninawapenda sana na leo nimefurahi sana kuwa hapa. Na itoshe tu kusema Baba Askofu Amani, nazungumza kwa dhati kutoka kwenye moyo wangu, utapata ushirikiano wangu kwa zaidi ya 100%. Fanya kazi yako ya kitume bila wasiwasi. Saidia wapatikane Wakristo wengi, na ndugu zangu Waislamu nao wawasaidie wapatikane Waislamu wengi, wapagani nao wawasaidie wapatikane wapagani wengi. Kila dhehebu katika imani yake lijue serikali iko pamoja na wao, kwa sababu ninatambua serikali haina dini, lakini viongozi wake waliomo ndani wana dini zao.
Nataka niwahakikishie hatutawaangusha. Ndugu zangu, itoshe basi niseme tu asanteni sana, na kama nitaruhusiwa basi angalau niwasalimu mababa maaskofu hapa. Wako wengi hapa, Ngare kumtwa huyu namfahamu, huwa ananitania kweli, lakini nimejisikia raha. Mungu alibariki Kanisa Katoliki, Mungu awabariki Watanzania wote na madhehebu yote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.